Na hata ukienda kwenye holding charge, hati ya mashtaka, maneno yaliyotumika, hii kesi imepewa tabia ya preliminary inquiry case number so so 2025. Kwa ambaye anakuwa inquired ni aliyemparedi mshtakiwa na kumnyima dhamana mahakamani. What is the status of the investigation and other base of a similar nature? Lakini swala la kujiuliza, kwa nini bunge liliona ni muhimu kutunga kifungu hichi mahususi mwaka 2022 kwa mabadiliko mahususi ya sheria? What was the mischief? That mischief was investigatorial, not filing mischief, investigatorial mischief ndio iliyopelekea mabadiliko au amendment specific to cure a specific ill. We are inviting the court iipe uhai kifungu hichi na madhumuni ya bunge. There's no carte blanche. The court is inquiring.